Guys on UHC, we have comrades on UHC. They have not been done what? For how many months? Wekwaje? Wanachukua? Wachukue.
Wakule hiyo pesa yao. Wakule nayo.
Governor! Governor! Comrades power! Comrades power! Comrades via! We want Lee Kinyanjui. We want governor! We want governor! Nini?
Chukua mzuri.
Achukue. Aweke.
Aweke.
Amesema pia kushote.
Watatu ni watano, utafika umeingia ambia mmoja. Sasa imetoka watano ni watatu. Ni watu wa chief ya goal, wachana na mambo ya siasa.
Many years. We have been hell and everybody is aware.
Shida yenu ni mingi sana.
Me and my own wife.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Waguzi tusilale,
Lale lale, waguzi tusilale, bado mapambano. Lale lale, waguzi tusilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Wagonjwa wao wakuja wachukue wagonjwa wao wapeleke.
Mimi natoka upande wa Kitui Central. Sasa kijana wangu amepata ajali kutoka tarehe 22 mwezi Novemba. Akavunjika miguu kwa mapacha, alafu akafanywa operation mara tatu. Sasa saa hii nadaiwa 54,000 na sina, alafu anatakikana kuwekwa vyuma za 70,000. Sasa sina hiyo. Mimi nilikuwa naomba Wakenya wenzangu wanisaidie. Kwanza mimi ni single mother na sina lolote. Niliombwa shilingi 10,000 nikapeana, nikauza mbuzi wenye nilikuwa nao wawili nyumbani, na sasa sina lolote. Na nafaa kupeleka huyu mtoto wangu nyumbani Kitui, sina pesa za kumpeleka, hata ambulance sina. Mimi naomba hata Charity Ngilu mahali yuko anisikize. Odi huyu kijana yangu kutoka juzi haangaliwi na ana kidonda hapa chini ya kidofu. Sasa na kidonda yenyewe yatoa uzaa. Sasa na amesuiliwa pale ajili ya hiyo 54,000. Sasa Wakenya wenzangu mimi nauliza nitafanyaje? Gavana Nyoro ningemwambia anisaidie. Sasa kama nataka na hizo pyuma na sina pesa, kijana wangu atakatwa miguu na sina mwingine.
Ni wakati mgumu sana kwa patients ambao wako kwa hospitali wakati huu, sababu ya hii mgomo inayoendelea kuhusu madaktari, kuhusu wauguzi, ambapo sana sana kwa wenye wamekuja wakati mgomo imeanza na magonjwa zao zimeanzia hapo, imekuwa ni shida sababu ina stop mahali tulianza kutibiwa, na kama wakati huu hapa tuko wengi tumetibiwa nusu, pia tunaambiwa tuondoke tuende manyumbani, na wale ambao hawana mapesa tuko na shida mingi sana. So kitu ya kwanza ningeomba serikali iangalie kuhusu afya.
Sababu afya ni kitu ya maana sana. Ukiwa na afya unaweza kwenda kujitafutia, ukiwa na afya unaweza fanya mambo mingi, hata kujitayarisha watoto waende shule. Na ile uwezo kubwa ya kwenda private hospitals. Ukiangalia katika hospitali tulikuwa watu wengi, wengi wameenda nyumbani, pia hata wanahurumia sababu wako kwa shida kubwa kubwa, na pia hata sisi wenye tuko ndani tuko kwa shida. Pia kuna kitu moja ningependa kuomba, tufanye mabadiliko katika Wizara ya Afya. Hii mambo ya county government iondolewe kitu ya health. Hii kitu irudi kwa national government, sababu hiyo ndio iko na mjadala ulioko. Sababu kutoka mambo kuja county government kumekuwa na shida kubwa sana. So on my opinion, ningeona mambo irudi kwa national government, sababu sasa tunaweza complain, lakini sasa hatuwezi complain sababu pia hata nao county government wanalia hakuna pesa. Na pia hizi pesa wanasema waongezwe, hata zenye ziko hazifanyi. So ningeomba tafadhali serikali yetu, tafadhali rais wetu pendwa, tuangalie kuhusu afya ya mwananchi. Nchi ni afya.
We are saying we want a health service commission. And this commission, dear ones, it's not just a commission which will have an undertone with the SRC. No. Just like the TSC, who have everything for the teachers, we are saying the Health Service Commission should be a constitutional body where it finalizes issues of health workers. 57 years now, we are still singing this song. And so it is high time, and we all have witnessed this being the second phase of the devolution. The counties have missed it. Have you ever been given a penalty shootout and you miss? This is exactly what the counties have done. They have missed. And so we are saying it's a high time we get this Health Service Commission. Last but not least, ladies and gentlemen, we want this pandemic be declared a national pandemic, a national hazard. And that's why our risk, which unfortunately for those who do not know, we earn a health risk allowance of 3,850. If you do that through an M-Pesa translation, you only get 3,800, because the 50 is for withdrawing the 38. Now, it is so sad because other healthcare providers are getting a risk allowance of 20,000 Kenya shillings. Now, the risk for a doctor is the risk for a nurse. Furthermore, we work 24/7, and our cry, ladies and gentlemen, is that let this unfairness stop, and stop now. Because we have children below us. Some of us have contracted this COVID-19. We have house helps who, by the way, up to today, and for your information, and we don't know why the county number one, as they say so, we are yet to be paid our basic, ladies and gentlemen, basic salary. So we are asking that these 12 points be taken care of. Sasa, na kama sio sasa ni saa. The governments who also declared an issue because of the late remittances of their exchequers, whatever that is, we shall go out and rest beginning with this Christmas for the longest period of time until a valid reason is given. And we want to say this about the call, because we want to demystify this myth. Yes, I have a north of the nightingale. But yes, I pay rent just as any other citizen of this land. Yes, I have a call, but I feed on the same food like any other citizen of this nation. Yes, I have a call, but on 4th of January, we shall be taking our kids to the schools. So there is no correlation between the call and what is required for basic livelihood. So we shall go as long as some of these things, all of them. And we want to put a caution to the SRC, please. Every time we come to an agreement and you say, with the availability of funds. Now, if last week, and we also, the signatures being presented, a budget was found, then we are saying the 12 points, like the 12 disciples of Christ, each and every one of them can be given a budget and be implemented. So that's how long it will take. It was the Worst thing probably that happened to us, because up to now, the county devolved governments have not been able to actualize the devolved functions of health. So that's why we are asking the Health Service Commission be set apart, and just like teachers and any other profession of these lands, we be taken care of in matters human resource, in matters equality, in matters transfers, and in matters management, because it is a total mess for the patients. And we welcome the members of the Fourth Estate to go in. There are no services, not only here, but in our 12 sub-counties of this county, multiplied by 47 counties of this land. And today there is a major memo which we shall be joining right after this. Since the healthcare providers have done what it takes since March 1, they should be reciprocated. Those are class 3 mathematics, reciprocal. So I do, you do. I do, you do. So we are saying we have done. It's a high time they do. Thank you.
My name's Emmaveline Ondaro. I'm the chairperson, Nakuru County Contracted Medical Staffs. There are some people on contract who have not received their salary for 6 months now, the UHC. And there is a group of 2018, they received May 2018, they received their salary, half salary without explanation, with no gratuity up to now. Now we want all those grievances be aired and be addressed with the governor, because we've written letters to different offices, but there is no feedback we've gotten so far. People are tired. Some of us are working in the COVID unit. We don't have the COVID allowances, so it's frustrating. That is why we've decided to come here to get our grievances aired. For now, we have tooled down our tools. We have downed our tools up to the time the government will sort our issues, our grievances. In Nakuru County, the contracted staffs, we are around 500 plus, 513 to be precise. Imagine being given a contract of 2.5 months without explanation, without nothing. That is so frustrating. 4 months contract, 2 months without leave, with no pay slip, no personal number.
Salary, no pay slip, no personal number.
We can't access loans in the banks. So we have been stagnant from 2016. We are tired.
I'm Ikapes Isaac. What we are asking our Honorable Governor is, one, we need permanent and pensionable terms. We need what?
Permanent and pensionable.
Or if not,
SRC
on SRC terms. If not, On SRC terms.
SRC terms.
On what?
SRC.
Comrades power. Comrades power. It is only Nakuru County that has not been paid COVID allowance. COVID?
Allowance.
And therefore we need COVID allowance. We need Comrades power.
COVID allowance. Power.
Comrades Ria.
Ria.
We are also requesting our governor to pay all healthcare workers who are employed on UHC their salaries. Their what?
Salaries.
For how many months?
3.
3 months. For how many months?
3 months.
Tuko siku ya leo kuandamana kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba tumeathirika na janga la corona kama wafanyikazi wa afya. Tuko na zaidi ya maafisa 27 wale nurses, tuko na maafisa 7 clinical officers, tuko na maafisa 7 laboratory technicians ambao wameathirika na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaandamana ni kwamba tupate kupewa personal protective gear za kutosha ienee katika maeneo yote ya mashinani ya vituo vya afya. Jambo la pili ambalo tunaandamana ni kwamba tunataka tupewe ile inaitwa comprehensive insurance cover ili wauguzi ama wahudumu wa afya, clinical officers, nurses wakigonjeka wapate kushughulikiwa na bima ya kitaifa ya afya. Jambo lingine ni kwamba tunataka wale wauguzi, wafanyikazi wa afya wote ambao wako zaidi ya umri ya 50, miaka 55 ama wenye magonjwa mengine kama hypertension, diabetic, asthma wapewe watoke katika active duty, wafanye kazi wakiwa manyumbani. Jambo lingine ni kwamba hii Bungoma County imeajiri wafanyikazi wa afya kwa malipo duni kabisa. Unapata mfanyikazi anaajiriwa kwa contract, kwa mkataba, analipwa shilingi 10,000 ambayo ni kinyume ya sheria ya wafanyikazi.
Waajiri wa wauguzi na wafanyikazi wengine wote wa afya, clinical officers, nurses, laboratory, waongeze kwa idadi, kwa sababu wale wanahudumu kwenye quarantine centers, kiwango ambacho inabaki ni wachache kwenye maeneo ya kazi.